Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Raia TV na mpenzi wa Offscript, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa. Kama kawaida sisi kila juma tunakutana hapa hapa kwenye Offscript kuweza kujadili mawili matatu ama kujua safari ya msanii ambaye huwa tuko naye. Lakini kwanza nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Raia TV, lakini Twitter tunatumia @RaiaTV. Ya kwangu natumia Kea_Amani. Lakini nikukumbushe pia anayenivalisha ni JB Maina, huyu ndo designer wangu. Ako na duka lake pale Zamzam. Kama hujui Zamzam, Zamzam iko maeneo ya Lights mkabala na hospitali ya Jocham pale. Ukitembea kidogo barabara ya Bamburi Kisauni mita kama 50 hivi utapatana duka imeandikwa Hunters Boutique. Hapo ndipo ambapo nachukua nguo zangu. Kwa hiyo jamaa ananivalisha. Unaweza kuwasiliana katika nambari ya simu ya 07 74283371, 077433 0774283371. Lakini pia hapa nilipo ni Hotels Sisters and Spa, iko maeneo ya Bamburi Mtambo. Kama ni mwenyeji wa Mombasa, ukiabiri gari ya kuja Bamburi Mtambo, ukishikishwa maeneo ya Mwembeni, barabara yako ya Kabro ya mkono wa kulia, ukitembea kidogo kama mita 30 utakutana na gorofa kubwa pale imeandikwa Hotel Sisters and Spa. Hawa wana huduma tofauti tofauti, ikiwemo kuna mgahawa hapa ndani, lakini pia kuna swimming pool, kuna conference facilities, yani kama una kongamano lako unaweza kuja hapa na ukalifanikisha kwa uzuri zaidi. Lakini pia kuna accommodation, malazi, lakini pia kuko na lounge. Kwa hiyo kama ni mtu wa kujiachia, mtu wa full butter, hapa Hotel Sisters and Spa vyote vipo kwa bei nafuu tu. Kwa unaweza kuwatafuta pia katika mitandao ya kijamii ambao Facebook pia Instagram wanatumia Hotel Spas, Hotel Sisters and Spa I mean. Kwa hiyo ukifika hapa utakuwa unaweza kuhudumiwa kadri ya kile ambacho umekuwa unakihitaji. Kwa hiyo vipo huduma zipo nyingi tu, wewe mwenyewe uweze kujiwasilisha hapa, utakuwa unaweza kusaidika. Lakini kila juma, kila Jumatatu sisi tuko na wageni. Siku ya leo ni baraka, maana niko na mgeni zaidi ya mmoja. Kwa mara ya kwanza Offscript tunafanya kipindi na wageni wawili, ni wanadada warembo waigizaji, wengi mnaona sana kwenye viwambo vyenu. Mmoja anafanya Kovu na mwingine alishai kufanya Papa Shirandula, Habib na zinginezo. Nitawapatia nafasi kwanza aweze kujitambulisha, wakusalimie, wa hali gani na mengineo. Kwa hiyo kwanza nikianza na mwisho kabisa kule, utambulishe kwa mtazamaji wangu hali gani na majina yako kamili na unacheza role gani kwenye kipindi gani?
Mimi naitwa Grace Riziki, ninacheza kwa kipindi kinaitwa Kovu na mi ni mfanyikazi wa nyumba.
Okay. Na hapa karibu na mimi
Habari zenu, naitwa Mercy Kidiwa, mwigizaji. Nimekuwa na program ya Habibu, Mazagazaga, Teanani, there were four. Na gani?
Papa.
Na Papa Shirandula.
Okay.
Tamsahau vipi?
Karibuni sana. Kwa mara ya kwanza tumekuwa na wageni wawili. Baraka hizi kwa sema asanteni sana kwa kufika. Kwanza tukianza na labda Mercy, tuelezee tu ulijipata vipi kwenye uigizaji?
Ya Mombasa. Professionally, I'm a beautician. I had a salon. Na there was a lady called Carol Rita. She came to my salon, akaniambia, vile unafanya kazi, you look like an actress. Nikamwambia yes, I've been acting since school, lakini sasa hapa juu niko Mombasa sijapata places za kwenda kuact. Because nilianza na kuna group ambayo inaitwa Dream Achievers hapa Mtopanga.
Yeah.
Nilianza na huko. Sasa nikamwambia from there mimi sijapata platform nyingine. Nikamwambia no, kuna theater huku nyuma, ni Canon Towers. Kuna theater huku nyuma, so you're welcome anytime any day. So when I went there, mtu wa kwanza kumeet ni Hilary Namanje na Stephanie Maseki. Sasa hao ndio wakaniingiza haswa kwa sanaa ya Mombasa.
Okay.
Sasa nikapiga stage play moja hapo hivyo, then nikaenda nafanya auditions mingi. No, kuna time unaweza give up ukajiambia maybe I'm not an actress.
Okay.
Bahati mbaya, bahati nzuri, I'll say bahati nzuri, baada ya kufanya stage play ndio nikaingia Habibu.
Okay.
Yeah.
Na ukiwa shule labda ulikuwa unafanya uigizaji labda kama ni drama zile?
Sana sana, as from class 4.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ilianza toka uko utotoni.
Yes.
Sasa labda kwako tueleze, labda wakati unaanza uigizaji na unawaambia wazazi wako walichukuliaje kwamba wewe unakuwa mwigizaji kwako?
Oh, mimi hapa.
Yeah.
Mimi nilipo hata sikuelezea wazazi wangu.
Okay.
Mimi nilianza tu kujishughulisha na hizi groups za mitaani. Hivyo tukawa tunaenda tu tunarudi, tunaenda tunarudi, tukatoa movie nyingine hapo. Haikufanya vizuri, lakini at least nilikuwa na ile experience.
Yeah.
Nilikuwa sijawahi. Sasa hapo ndo wazazi wangu wakaanza kuiona, wakaanza kujua, wakasema, lakini unajaribu, unajaribu, basi ndo hivyo hivyo.
Kujua sasa kwamba wewe ni mwigizaji. Okay.
After hapo ile group ikavunjika, wenye kuolewa wakaolewa, wenye kuoa wakaoa, wakakatazwa wengine, basi ndo hivyo ikasambaratika. Lakini sasa mimi venye mimi nilikuwa napenda, nikaanza sasa kuattend hizo auditions, nikisikia mahali kuna ma auditions na mark hiyo date, ikifika tu hiyo siku mimi najipeleka, najaribu, najaribu, unapata hivyo hivyo, utaambiwa tutakupigia, utafika, utangoja, utangoja, utashtukizia kipindi ndio hicho kishaanza, watu walishachukuliwa.
Naenda kujaribu bahati yako. Okay.
Lakini mimi nikaa sichoki, nikaa tu nikisikia auditions zingine mahali kwengine pia hivyo najitayarisha naenda, ndio hivyo mpaka hapa ndo niko. Babangu mara kwanza alikuwa anasema, sasa kazi gani hii ndo ni kitu yenye inafanya mpaka hutaki kufikiria kitu nyingine, bali utafute kazi nzuri, kazi ya maana. Huu si ni ujinga huu wenye umeng'ang'ana mpaka hutaki hata kuambilika. Kisa na maana tu eti sanaa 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 kitu gani? Hapo mimi namwambia mimi hii ndo nataka.
Na sasa mtazamo wake ni gani baada ya kukuona sasa kwa TV unaigiza?
Namwambia
Mtazamo wake amebadilisha bado ni ule ule kwamba?
yuwapenda saa hizi, yuwapenda. Mwanzo yasema sasa si wafundishe hao mandugu zako wengine.
Okay.
Yuwapenda sana.
Sasa labda na Kovu ni kazi gani ambayo kufanya pia?
Mimi nilikuwa na salon. Mimi ni beautician pia.
Okay. Kwa nyote ni mabeautician. Okay. Kwa hiyo uigizaji na beauty at the same time. Mna balance vipi? Nikianza labda na Mercy. Mna balance vipi hizi kazi mbili?
And then nilikuwa beautician. Sasa ndo nikadecide kukuwa msanii kabisa. Ili nivae usanii, niishi usanii, nikunywe usanii.
Kwa hiyo beautician sio umeacha.
Nimeacha to some point, yes.
Okay. Na wewe bado unafanya zote ama unafanya moja?
Pia mimi hivyo hivyo, ilibidi tu niache.
Oh. Kuna pesa kwa uigizaji ndio maana mmeacha kazi zingine, si ndio?
Unajua ukifollow chochote ambayo unapenda. Unajua ili ilikuwa yes, by then huja discover passion yako.
Okay.
So utafanya tu kazi ya beauty ili ujisustain. But then again ukipata passion, unajua uko na ile drive inakusukuma, utastick na hiyo kitu kimoja.
Yeah.
Kama leo nataka kuuza mtura na napenda kuuza mtura, I'll stick to yes.
Utaiuza na moyo wako wote, yeah.
Sasa mimi nikapata acting ndio kitu ambayo roho yangu ilikuwa inataka sana, ndio maana nikakwama huko huko.
Kwa yule mtazamaji wangu ambaye hajui labda umekulia wapi, umesomea wapi, umezaliwa wapi, nampatia fursa kwamba uweze kumjulisha kidogo kwamba wewe background yako umetokea wapi, ukakulia wapi, ukasomea wapi.
Okay. Mercy amezaliwa Kisumu. Mercy ni Mjaluo. Nitasema shule nimesomea Kisumu pia. Secondary school nimesomea Kisumu. Then after secondary school, sasa my prime age, ile age ambaye bado we ni dem dem, ehe, unasimamishwa usisimamishwe hivyo.
Okay.
That age nimekuja nikakula huko.
Oh, Mombasa.
That is as from age of 19.
Na kwako umezaliwa wapi, ukakulia wapi, na kwa familia labda wewe ni mzaliwa wangapi?
Kwa familia mimi ni mzaliwa wa tatu. Nimezaliwa huku Changamwe, ni mtaa unaitwa Magongo.
Mtaa tu Magongo.
Magongo ndo nyumbani. Nini tena ingine?
Mzaliwa wangapi?
Oh, mzaliwa ngapi nimeshasema mimi mzaliwa tatu.
Wanasema okay, shule ambayo umesomea?
Mimi ni Mcoast. Nimesomea nani? Nimesomea Umoja Primary.
Okay. Sasa nilivyotaja Magongo kuna sound engineer pia anakaa huko, kwa hiyo imani pia utakuwa unamjua. Lakini sasa nikirudi kwako labda nipatie tu maoni yako kuhusiana na industry ya filming kwa sasa, unaionaje nchini Kenya? Iko katika hali gani?
Kwa mtazamo wangu saizi imeimprove sana. Na pia hii maneno ya kupatia wasanii zawadi, si zawadi literally, Sukari Awards inawapatia motisha.
Awards, yeah. Okay.
Me, I really love it because ingekuwa tunafanya kazi na tukui congratulated, ingekuwa ina kuderail.
Yeah.
Yeah. But since nione siku hizi Kalasha imeinvolve hata wasanii wa Mombasa, it's something ambayo ina motivate wasanii. So kuangalia saa hizi na back then, saa hizi iko more advanced. What else? Payment iko pia mzuri, yeah.
Iko tofauti pia.
Alafu wasanii wanajielewa. We really know what we want.
Okay.
As in tumeji-advance. Si kama ile kitambo ukiambiwa, sorry kusema tu hiyo, but ati sasa Mercy uko hapa na the host, tunataka upatiwe role ya kukiss. Seti nikifika kamera itakata. Saizi we do things that are real apart from the other one.
Koseni real real.
Yeah, it's really real. Hakuna story.
We.
Kama ni kukula, tunakula. Kama hapa ni juice, tunakunywa.
Hivyo tukujiachia wasanii.
So it's more advanced.
Na kwako labda maoni yako kutokana na industry yetu kwa sasa unaionaje?
Mimi sijakuwa muda mrefu, naweza sema yenye imenifanya nikajulikana maybe ni hii Kovu.
Okay.
Lakini mimi naona tuko vizuri na tunaelekea
Unahisi labda tuongeze kipi na sisi tuweze kufika kama wale Hollywood kule? Nafikiri tuongeze kitu gani kwa sasa kwenye industry?
kwa kuongeza. Natamani tu yani kwetu kama zile za kule, kama ni role ya kitandani basi ikuwe ya kitandani kweli, yani tusidanganyiwe.
Mambo kudanganya watu wamechoka, wanataka real.
Tunataka real ile kama ni kissing basi mdomo na mdomo kweli.
Okay.
Lakini siku ile mkifikia hapa haya kati ya nini?
Okay. Watazamaji wamechoka kudanganywa.
Tunataka ile ya ukweli ukweli, lakini siku ile ya ukweli kabisa yani.
Okay.
Yani watu yani ile karibu na ukweli yani.
Okay. Sasa Mercy, kazi yako ya kwanza kufanya kabisa ilikuwa gani professional ya kuigiza on screen?
Habibu.
Okay, ilikuwa mwaka gani?
2012 mpaka
Okay. Labda tuelezee kwa kifupi tu ulipataje nafasi ya kuingia pale na ukaweza kuigiza?
nilienda auditions. Then actually we were two, tulikuwa wawili ambaye waliland kwa hiyo role. So later on tukaitwa tu, unajua ile back to back.
Yeah.
Sasa muangalie ni nani ndio atakuwa hii role ya.
Nafaa zaidi.
Then to God be the glory, nikapata role.
Ukawa na bahati ukachukuliwa. Okay. Sasa hapo ndio safari yako ikaanzia kuigiza on screen.
Sasa hapo ndio tukashoot Habibu kidogo. Habibu kienda break, nikaenda KTN na Mazagazaga.
Okay.
Yeah, from there ndio nikafanya Papa na hiyo Tianani.
Okay, Professional. Okay. Sasa kwako Kovu ndio ya kwanza ama kuna nyingine ambayo ushawahi kufanya?
Nilifanya Habibu pia.
Okay.
Nilitoa hapo kama extra. Mbona unacheka?
Hiyo role ilikuwa chafu sana.
Okay. Role yake ilikuwa chafu ya Habib.
Pesho.
Ilikuwa role gani?
Alikuwa snatcher.
Nilikuwa kwa husband snatcher.
Okay. Okay.
Nachukua yani waume za watu, hata sitaki kujua.
Pia nimesikia story kwa mtaani kwamba binafsi zako kwamba kuna hiki na hiki, nimesikia tu.
Kitu gani?
Hizo story kama hizo hizo tu.
Story gani?
Hizo.
Wewe hakuna bana.
Kuna watu ambao wako karibu yako ambao wako hapa ambao wameweza kunidokezea.
Wambea hao usiwasikilize.
Wambea? Okay.
So hiyo role ndo actually ilikuwa kwa mara yangu ya kwanza sasa kukua kwa kamera.
Okay.
Mimi nilikuwa sijawahi. Hata sijui kwa nini ilitokea vizuri hivyo, lakini nilikuwa sijawahi. Lakini nilitoa. Huyu ndo alinipatia hilo jina.
Wewe sasa. Nyinyi ni marafiki sana.
La Pesho. Tulijuana hapo na hapo ndo urafiki ukaanza mpaka sasa hivi.
Okay.
So hapo nilikuwa nimetoa kama extra. Nadhani nilifanya vizuri ndo maana wakaniita mara ya pili na ya tatu.
Okay.
Kwa bahati mbaya hicho kipindi hakiko tena, lakini hiyo nilifanya vizuri vizuri sana.
Maisha ya kujulikana mnayonaje?
Iko na advantages na disadvantages. Advantage ni kuwa, let's say, ukienda let's say hospitalini, ukienda hata hotelini, umepanga line, utaitwa wa kwanza.
Utaambiwa njoo kwa sababu unajulikana.
Njoo.
Okay.
Kisha kuna mahali because unataka kuplay na mind yake, ajue ni wapi, seti ya hapana.
Yeah.
Sidhani. Uja kwa TV. Oh. Hata nimesahau mukwanga actress.
Okay.
Ah, sawa. Si Dada, ngoja kidogo huyu apite achukue chakula, or wacha tumtibu huyu wa kwanza. That is advantage.
Yeah. Okay.
Sawa. Na pia ukienda places zingine unaweza taka, mtu anaweza taka kupiga picha na wewe.
Okay.
Disadvantages. Saa zingine umepanda matatu, unapigwa picha, wanaweka Instagram, Facebook, msanii anaishi maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Mara unaishi hapa Kisimani hapa hivi, msanii anaishi maisha yetu. Mara mtu akupite tu na gari.
Mm.
Saa zingine moja, si every time utapaka makeup, my dear.
Yeah.
Si kila siku utaweka hizi, hata hizi. Kuna days utataka tu hivi mchwara.
Mm. Ukuwe natural hivyo.
Masi, umeenda kununua pale mahamri, but mtu atakuona hivi ndo maisha ya usanii uko, afadhali hata nisikuwe msanii.
Yeah.
We have a life.
Okay. Okay.
Yeah. Tuko na maisha kando ya unakuwa kwa TV.
Okay. Kwako labda ina ubaya gani na uzuri gani kujulikana na watu wengi? Watu wanakuona kwa TV, wana mtazamo tofauti kuhusu wewe. Kwako vipi?
Jamani, watu wa Marikiti jamani.
Wana nini watu Marikiti?
Yaani Tatu, yani huwaga tukienda sana sana, mimi rafiki yangu ni Tatu sana sana.
Mm.
Sasa Aisha Fria.
Aisha Fria. Mm.
Sasa tukienda mishemishe zetu kule Marikiti, mimi pia ni mwanabiashara. Huwaga nauza madera, viatu, nini na nini.
Mm. Oh. Yeah.
Sasa tukienda, yani kila mtu, yani utashangaa, ndo huyu, ndo hawa, ndo hawa. Washatoa tayari simu zao, basi pale ndo kila mtu atakuja, yani watakuangalia angalia. Kumbe yuko hivyo hivyo mfupi.
Wanashangaa. Yeah.
Basi yani ndio hivyo, utafika labda unataka kununua kitu, wale wanakwambia, wewe msanii, wewe una pesa wewe.
Mm. Mm.
Yani hawatakuzia ile bei ya kawaida. Ati
Kwa nini unahisi watu wanaona wasanii wana pesa ama watu ambao wanaonekana kwa TV wana pesa? Kwa nini unahisi jamii labda inachukulia hivyo sana?
yani mimi sijui ni ile dhana ya kuwa eti wanakuona kwa TV, wanakuona kwa TV kitu kama hiyo.
Kwa TV. Maybe una breathe a different oxygen.
Yani wanaona kama hivyo, wewe haufai
Yani
Kumbe ni ile ile tu moja.
kukula.
ni wewe.
Okay. Yeah. Okay.
Yani sijui wanakuonaje yani,
But it's okay, we appreciate.
Okay.
wakuona unashuka kwa matatu.
Ni mashabiki zenu.
Wewe msanii mzima unapanda matatu, unapanda boda.
Mm.
Yani sijui yani wanachukuliaje, yani wanachukulia wewe usikule omena, usile sukuma wiki.
Mm.
Yani sijui yani, lakini ndio hivyo.
Yote maisha. Sasa nataka kabisa kabla ya tuende break, maanake mwelekezo wangu ananiambia kwamba tunafaa kuchukua mapumziko, lakini nataka kwa kifupi tu niambie tu changamoto gani ambayo umezipitia kwenye tasnia yako ya uigizaji.
Changamoto.
Mm.
Changamoto inaweza kuwa labda kwa sababu let me try kama hiyo ni changamoto.
Mm.
Labda producer anaweza kucall ka leo.
Mm.
Yes, tuseme example uko on set.
Mm.
Yeah, mmepewa tu break, muende mtafute costume and all that.
Mm.
Utapigiwa ka leo, shoot ni kesho. Tuseme kama una familia, ujue utafanya aje. Those are one of the challenges. At least communication ni mapema. And then pia ukifika, yeah.
Mm. Ndio mtu ajipange. Yeah.
So ukifika hapo hakuna vile pia utashoot vizuri. To me that is the only changamoto ambayo nimeona.
Okay. Kwa industry niyo peke yake. Kwako changamoto yote ambayo ushawahi kupitia?
Changamoto.
Mm.
Changamoto. Mimi naipenda hii kazi. Hakuna kazi yenye haina changamoto.
Mm.
Changamoto ziko tunazivumilia, lakini changamoto zenye napitia.
Mm.
Labda tu saa zingine mnaenda set, alafu ile yenye imekupeleka pale utashtukizia haujaishoot, labda partner wako hajakuja ama kuna kitu chochote kimebadilika, so itabidi ushinde hivyo hivyo bila kufanya kitu chochote.
Mm. Okay.
Hizo ndo ni changamoto labda. Alafu saa zingine ile night scenes, yani haulali,
Kucamp vile kushoot. Yeah.
haulali.
Okay.
Labda hizo ndo ni changamoto, lakini ni kazi.
Lakini mengine yote sawa.
Mimi naona kila kitu fresh.
Sasa hapo hapo basi tulikuwa tunachukua hapo kwa changamoto. Nikirudi tulikuwa tunaziangazia zaidi, lakini kwa sasa mtazamaji wangu wa mwelekezo wangu ananiambia nichukue mapumziko mafupi. Lakini kumbuka hapa nilipo ni hoteli ya Sisters and Spa ambayo iko maeneo ya Bamburi Mtambo. Kama ni mwenyeji wa Mombasa, basi ukiabiri barabara gari amini za kuja Bamburi Mtambo utashikishwa ulizia mahali ambapo kunaitwa Mwembeni. Ukishikishwa hapo unachukua barabara yako mkono wa kulia tu ama wa kuume, mita kama 30 ama 40 utafikishwa hapa ambapo kuna Huduma tofauti tofauti, kuna lounge, kuna conference facilities, kuna restaurant, kuna swimming pool, pia kuna accommodation. Kwa hiyo ukifika hapo utakuwa unaweza kupata huduma zako bora tu na kwa bei nafuu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama una chochote kati ya mambo nimetaja kwamba labda ni huduma za kimalazi, huduma za ki conference, huduma za kuswim, za restaurant kama chakula vile, pia unaweza kuzipata hapa hapa. Lakini kwanza tuchukue mapumziko mafupi, lakini tutakuwa tunajua zaidi wageni wangu wa siku wa leo. Lakini kwanza tuchukue mapumziko mafupi, tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.